Kama unataka kufahamu kama umepata mkopo au hujapata mkopo kwa mwaka 2024 2025 na kitu gani cha kufanya, na hii tu ni kwa wale ambao wameshakwisha kukonfirm vyuo maalum, yani vyuo ambavyo vimeshakwisha kukonfirmiwa kwamba sehemu sahihi ambapo unaelekea. Kitu kingine pia kama unavyofahamu, HESLB ambao ni bodi ya mikopo waliweza kuongeza siku kuanzia Septemba 1 hadi Septemba 14, ikiwa ni ongezeko, na wakazidi kusema kwamba hakutakuwa na nyongeza ya siku zingine. Hivyo basi inakubidi wewe umeshakwisha kukamilisha mapema, halafu pia mambo yatakuwa fresh. Kikubwa uweze kufuatana na mimi na kuweza kufuata utaratibu huo ambao nitakupatia ili kusudi uweze kutazama kama kweli umepata mkopo au hujapata na kitu gani cha kuweza kufanya kwa mwaka 2024 2025 kama wewe ni mwanafunzi mtarajiwa ambao unatarajia kwenda kujiunga na chuo katika vyuo vikuu kwa mwaka 2024 2025. Kama unavyofahamu, bodi ya mkopo wanafunzi wa elimu ya juu HESLB ndio chombo muhimu ambacho kinasaidia sana wanafunzi kuweza kuwasaidia kwa kuweza kuwagharimia fedha na za kuweza kumudu gharama za elimu ya juu, yani elimu ya chuo. Kama unafahamu, HESLB inatoa mikopo kwa wanafunzi wanaojiunga na vyuo vikuu. Pia huwa wanatoa mikopo na taasisi kwa pia wanafunzi ambao wanajiunga na taasisi mbalimbali wakizingatia vigezo vya uhitaji na ustahiki kwa wanafunzi wote waliotuma maombi. Kama umeshakwisha kutuma maombi, basi bila shaka unafahamu vigezo gani ambavyo unatakiwa ufanye na utaratibu. Basi mwaka wa masomo wa mwaka 2024 2025, bodi pamoja na maelfu ya wanafunzi wanaotarajiwa kujiunga na vyuo vikuu mbalimbali nchini wamekuwa wakisubiri kwa hamu hamu sana kuweza kujua ni namna gani ambavyo mkopo wamepata. Basi katika video hii niliyoandaa, basi pia inalenga kuweza kukupatia mwangaza wa kuweza kufahamu, kuangalia majina ya waliopata mkopo, pia umuhimu wa mchakato huu, pia namna gani ambavyo unaweza ukafanya ili kusudi kuweza kujua kama je, umepata au hujapata, na usipopata inakubidi ufanyeje. Kidogo katika upande wa utoaji mkopo umekuwa na aina mbalimbali, hatua mbalimbali, yani majibu yamekuwa wakitoa katika level mbalimbali, yani wanaweza katoa awamu ya kwanza, ya pili, ya tatu, zinaweza kafika hadi 9. Inategemeana sasa wewe ulianza kuomba muda gani na umekuwa wa mwisho kuomba muda gani. Kwa hivyo kama hutakuta jina lako, basi inakubidi uweze kusubiria. Hapa nakujuza kwanza jinsi ya kuweza kuangalia waliopata mkopo kwa mwaka 2024 2025 baada ya kufanya maombi ya mkopo kupitia mfumo wa HESLB. Lazima uwe umefanya maombi kupitia HESLB na ndio uweze kupata maombi. Kuna njia mbili za kuweza kuangalia majina. Kwa mara ya kwanza, kwa njia ya kwanza ni akaunti ya SIPA, yani Student Individual Permanent Account. Hii ni SIPA. Hii ni akaunti maalum kwa wanafunzi walioomba mkopo. Waombaji wanaweza kuingia kwenye akaunti zao kupitia tovuti ya HESLB kwa kutumia jina la mtumiaji na neno la siri walilotengeneza wakati wa kujisajili. Wakati ulipokuwa unajisajili, basi unaweza kuona kama ulienda stationary, basi inabidi uweze kurudi kupewa tathmini au kupewa email pamoja na jina ili kusudi kuweze moja kwa moja kuingia kiurahisi. Au kama umesahau password na nini, kuna sehemu pale ambapo unaweza kubonyeza ukawa umepata. Njia ya pili ni orodha rasmi ya HESLB ambao nitakupatia, nitakujuza. Orodha hii inakuwa ni mara nyingi orodha inakuwa ni kamili ya majina waliopata mkopo katika awamu tofauti. Orodha hizi zinapatikana sana sana kwenye tovuti ya HESLB wenyewe na pia kwenye baadhi ya vyombo vya habari vya mitandao ya kijamii kama hivi hapa, kama mitandao yetu hii hapa, kama unavyoona, basi utaweza kupata orodha hiyo. Jinsi ya kuangalia majina aliyopata baada ya kufanya maombi ya mkopo kupitia mfumo wa HESLB. Waombaji wanapaswa kufuatilia kwa makini matokeo ya maombi yao kwa njia mbili kuu kuangalia majina yao waliopata. Kama nilivyokujuza, ya kwanza ni akaunti ya SIPA, Student Individual Permanent. Hii ni akaunti ambayo uliweza kufungua ukiwa unaomba, ambapo unaweza kuingia kupitia www.olams.heslb.go.tz, au unaweza kupitia moja kwa moja kwenye kule kule kwenye akaunti ya HESLB, alafu kaenda kwamba login as registered user, au unaweza kupitia email au kupitia naona kama unaweza kupitia linki ambayo unaweza ukaitengeneza. Ukiandika linki hii hapa https alafu vidude viwili alafu mkwaju olams.heslb.
hslab.go.tz alafu mkwaju olams mkwaju account alafu mkwaju login. Hiyo itakuwa imekusaidia moja kwa moja, unaweza kutumia hiyo hapo kuweza kuingia moja kwa moja na kuyapata majina yako. Orodha rasmi ya HESLB mara nyingi hutoa orodha kamili ya majina ya wanafunzi waliopata mkopo katika awamu tofauti. Orodha hizi zinapatikana kwenye tovuti ya HESLB, pia kwenye baadhi ya vyombo vya habari ya mitandao ya kijamii kama nilivyokujuza kama mitandao yetu. Kabla sijakujuza na sijatoa orodha, kwanza tutafahamu umuhimu wa kuweza kuangalia majina yaliyopata mkopo kwa wakati. Inakubidi uweze kutembea kama umekuwa ukitembea katika ukurasa wa HESLB, bila shaka umekutana maneno akikwambia kwamba jitahidi uwe unatembea mara kwa mara. Umuhimu gani? Umuhimu wa wanafunzi wote waliotuma maombi ya mkopo walio ngazi ya juu kufuatilia majina inapotoa taarifa rasmi. Hii inawezesha wanafunzi kupanga mipango yao ya kifedha kwa ajili ya masomo yao mapema, na pia itakupa muda wa kuweza kujiandaa na hatua zinazofuata kama vile kuwasiliana na vyuo unavyotarajiwa kujiunga. Pia kwa wanafunzi ambao majina yao hayamo kwenye orodha ya awamu ya kwanza, kuna nafasi ya kusubiri awamu ya pili, ya tatu, lakini ni vyema kufuatilia na kuhakikisha kuwa hujakosea maombi wakati ulipokuwa unatuma. Basi hatua za kuweza kuchukua baada ya kupata mkopo ni zipi? Cha kwanza, unatakiwa uwasiliane na chuo mara baada ya kuthibitisha kuwa umepata mkopo. Ukipata mkopo, basi inakubidi uwasiliane na chuo. Ni muhimu kuwasiliana na chuo unakusudia kujiunga ili kufahamu mchakato wa fedha kufikishwa kwenye akaunti yako na taasisi husika kama bado hujapata instruction ya chuo hicho. Umeona? Pia panga bajeti baada ya kuthibitisha kuwa umepewa mkopo. Hatua ya kwanza ni kuhakikisha fedha hizo zinatumika vizuri. Hii ni pamoja na kupanga bajeti ya malipo ya ada, malazi, gharama nyingine muhimu za maisha. Ukifika chuo huko, kabla hujaenda inabidi uweze kupanga. Basi pia ni kufuata maelekezo. Pia wanafunzi wanashauriwa kusoma kwa makini maelezo kuhusu matumizi ya mkopo na kuhakikisha kuwa fedha hizo zinatumiwa kwa malengo yaliyokusudiwa. Kutumia mkopo kwa uangalifu kunaweza kusaidia kuepuka matatizo ya kifedha wakati wa masomo, kwa sababu unaweza kutumia kitofauti. Ikiwa hujaona jina lako kwenye majina ya waliopata mkopo mwaka 2024/2025, inabidi uweze kufanya hivi. Fursa iliyopo ni kufanya rufaa. Kwa mwanafunzi ambao hawakupata mkopo katika awamu ya kwanza, yani HESLB inatoa fursa ya rufaa. Hii ni dirisha maalum ambalo linaruhusu mwanafunzi ambao hawakupata mkopo au wale wanaotaka kuomba ongezeko la mkopo kufanya rufaa zao. Ni muhimu kufuatilia kwa karibu maelezo ya rufaa kwenye tovuti ya HESLB ili kuhakikisha kuwa unafuata taratibu zote hizo. Kwa hivyo kama hukupata mkopo, basi nikubidi uweze kufanya kiurahisi sana, uweze kukata rufaa. Umeona, uweze kukata rufaa ili kusudi uweze kupata mkopo. Umeona? Sasa hapa nataka niweze kukufahamisha kuwa ili kusudi uweze kupata mkopo, ili kusudi uweze kutazama mkopo huo, cha kwanza unatakiwa uweze kulogin katika akaunti yako. Kuna njia mbili, kuna unatakiwa uweze kulogin katika akaunti yako, akaunti yako login, ambapo utaandika ile username ambayo ni namba zako za namba ya form 4, namba ya form, namba ya mwaka na nini. Kuna jinsi unavyoziweka, wametoa maelekezo pale. Halafu pia ukishamaliza kulogin itakubidi ujaze, ukishajaza password yako pia utalogin. Ukifika kule kitu kitakachofuata ni kuhusiana na kutazama sasa umepangiwaje na namna gani, jinsi ulivyo, imekuwaje kwaje, ipoje. Sasa hapa pia ni jaribu kukupatia mchanganuo wa namna gani ambavyo mkopo wako utakavyokuwa, yani katika upande wa namna ambavyo, yani jinsi wewe ulivyoomba na yani mwongozo kamili kuhusiana na mkopo wako, kuhusiana na jinsi ambavyo wewe ulivyopata. Kwa mfano ukishaingia kwenye akaunti yako na kugundua kuwa umepata mkopo, kuna vitu vya kuzingatia sana ambavyo ni vya makini, inatakiwa kuwa makini sana. Umeona, kuna maelekezo ya muhimu ambapo cha kwanza inakubidi uweze kusoma kila kitu ambacho unakikuta kule kwa makini sana. Na zamani walikuwa wanaandika kwa Kiswahili, lakini sasa hivi kwa sababu wanafunzi tayari ni chuo kikuu, basi inakubidi wewe uweze kusoma, na mara nyingi huwa inaandikwa kwa Kiingereza. Umeona, kuna vitu vya kuweza kuzingatia katika upande wa pale ambapo unapopewa mara tu baada ya kupewa mkopo. Pia inategemea na kozi gani, kwa sababu kuna mkopo sio wote wanaopata, asilimia zinalingana zinatofautiana. Pia inategemeana na kozi unayosoma, pia namna gani ambavyo, na ndio maana mkopo lazima waweze kutoa mara tu baada ya kumaliza Mara tu baada ya kuwa umeconfirm chuo ambacho unaenda pia na kozi, wanapofahamu kozi yako na kila kitu, basi inakuwa ni vyepesi wao kuweza kupanga na kuweza kuona namna gani ambavyo watakupatia mkopo wako pamoja na asilimia zako, pia na vigezo ambavyo wewe ulivyoambatanisha pia kule kwa kuweza kukutambua wewe ni mtu gani na ni nini ambacho yani vitu vyote ambavyo yani vitu ambavyo vyote ulivyoviorodhesha pale kwa namna ya kwamba yani mahitaji ambayo wewe unayahitaji kuendana na kozi yako, pia vitu vyote utavipata huko katika upande wa huko wa HESLB, ambapo wataweza kupatia pia mchanganuo kwamba hii tumekupa, hii ni pesa ya matumizi, umeona, na matumizi ya kitu fulani na nini, mastationari, umeona, yote hayo utayapata huko. Basi nitaandaa content nyingine kuweza kukufahamisha namna gani ambavyo unaweza ukafahamu ufafanuzi juu na zaidi na zaidi. Basi sina ziada, nitakupatia information juu zaidi, ila kwa kupata mkopo ukitaka kufahamu basi inakubidi uweze kulogin.